Mimi ningependa kuongea kitu kimoja kizuri tu kwamba mashabiki zangu wasio na wasiwasi na mimi. Mashabiki zangu naomba wapende kuniamini. Mashabiki zangu watapata vitu vizuri kutoka kwangu. Hapa katikati nilikuwa natengeneza jambo moja zuri sana kwa ajili ya mashabiki zangu. Pia Masele, mimi ninafanya kazi ya sanaa, pia mimi ni mfanyabiashara. Kwa siku ya leo tunacheza hapa Simba na niko uwanjani nje leo, lakini pia nimekuja kuwaletea kitu kizuri tu ndugu zangu wajue kwamba pia katika sanaa nayoifanya mimi pia inabidi nitengeneze wigo wa maisha kwa ajili ya familia ambayo tunaitengeneza baadaye. Kwa hiyo sanaa ipo na Masele atakuwa na sanaa, lakini lazima nitengeneze wigo hapa na pale. Kwa hiyo watu missing yao sana ni kikubwa zaidi ni kupata kazi mpya. Kuna tamthilia mpya inakuja mwaka kesho, kuna kazi nitaanza, siwatajii station gani, lakini kipindi kitakachoitwa Wazo la Mlevi. Kwa hiyo pia ningependa leo kuambia surprise, pia nina kinywaji kinaitwa Black Gin. Black Gin ni kinywaji ambacho kimetoka katika akili ya Masele na wengi mtajua nani ambaye tumeweza kuifanya hiki kitu. Lakini Masele anasimama kama balozi wa kinywaji. Lakini katika balozi basi kuna siri nyingi katika kinywaji. Kwa hiyo naomba kwanza wakubali kwanza Masele Front. Wataponunua Black Gin wamenisupport mimi. Nadhani rais wetu amesema kazi iendelee. Kwa hiyo katika kazi zetu tunaongeza ujuzi wa kutengeneza vitu vingine ambavyo tuweze kuleta kodi katika nchi yetu. Kwa hiyo hiki ni kikubwa kimoja hapo. Ndio maana leo kwanza niko hapa na nadhani unaona niko na wewe pia. Kwanza Watanzania tuache bifu. Simba na Yanga ni timu ambazo ndo zinaibeba Tanzania. Lakini kinachotuangusha sisi Watanzania kutokupendana. Kuna watu leo ugeni uliokuja hapa wanashangaa na roho inawauma. Kuna watu wanaongea maneno ya kinafiki. Lakini hii siku ya leo ni kuonyesha kwamba Simba ina kitu kikubwa. Ndio maana kuna ugeni haujawahi kutokea. Imagine leo kwa nini yuko huyo? Siwataji, nadhani wanajua leo nani. Siongei sana, lakini watani wajue, wajifunze. Sisi tunawapenda na sisi watupende. Sisi hatuna befu na mtu, sisi tunaendelea mbele. Simba ndio timu ya kwanza ya kuwa na mtu anaitwa scout kutafuta vipaji. Tunajaribu kuonyesha njia wenzetu. Sisi sasa hivi tubishani na makelele, tunabishana na maendeleo. Angalieni tunachokifanya Simba, tunaenda kuwa ni watu wa tofauti sana, na Afrika ni timu ambayo inaogopeka. Leo nimeongea tu bao zangu ni tatu, nyingine mtaongezea nyinyi. Mimi naweza kusema kitu kimoja kwanza. Ninapokuwa hata nje ya uwanja, nashukuru dunia imekuwa kama kijiji. Kuna online TV, si ndio? Mimi niko nje kwa kuwahudumia wana Simba, lakini niko nje kwa kuingiza kodi kwa wana Simba, na niko nje nitaiangalia Simba kwa sababu niko na Simba. Kwa hiyo mimi kelele za Simba ndani goli ambayo niliongea mimi nakuwa tayari message imenifikia kwa sababu tayari niko na hapa hapa, kwa sababu aliyekuwa ndani na aliyekuwa nje ni kitu hiki kimoja. Sawa. Mimi naweza kusema kitu kimoja tu. Simba utake uangalie usiangalie, Simba utajua tu. Ziba masikio utajua. Simba tukishinda tunaga kelele. Hatunaga makelele, tukimaliza tumemaliza. Kwa sababu tuna issue ya kufika zaidi ya hapa, tuna hasira. Tunataka tuionyeshe Afrika sisi ni kina nani. Kwa hiyo mimi naomba tu kwanza Mungu jalia Simba kwa siku ya leo. Mungu jalie Simba ifanye vizuri. Mungu jalia Afrika. Mungu jalia wananchi walioingia katika uwanja huu kwa siku ya leo. Ninaamini Mungu hatutupi kwa sababu hii ni ya kwetu. Ya kwetu itakuwa ya basi leo ni ya kwetu.